Richi,
Yes madam.
unaitwa na boss huko kwa ofisi yake.
Kwani kuna nini? Au kuna shida?
Utaenda kuulizia mbele.
Nani huyu ananipigia simu saa hii tena? Hello, ni nani?
Hello, naongea na Kagu?
Ndiyo, ongea haraka. Ama naongea na wafungwa. Unataka kunikoni? Saa hii tuko gangari sana.
Yes, come in. Kaa chini. Chukua hii barua ni yako na usome.
Sawa boss.
Soma hiyo barua na uniambie inasema nini.
Ninasema eti nimesimamishwa kazi bila malipo yoyote.
Ya, sasa hapa mambo ni mawili. Ni either ujoin group hii chama yetu ama kazi iishe mara hiyo hiyo bila malipo yoyote, venye tu barua imesema hivyo.
But boss, nilikuwa nimekuomba muda kidogo nifikirie.
Hakuna cha kufikiria. Ni either usaini hii barua uingie kwa chama ama utoke kwa ofisi yangu mara moja sasa hivi.
Mimi ni daktari kutoka hospitali kuu ya wilaya. Nimekupigia simu kutaarifu kuwa hapa hospitali tuko na mama yako na ni mgonjwa sana. Tunahitaji shilingi 50,000 ili ahudumiwe, na utanipigia iwapo utakuwa umepata hizo hela, kwa sababu nina wagonjwa wengi wa kuhudumia, utanitafuta. Kwa heri, kuwa na siku njema Bwana Kagu.
Sasa boss, niseme nimejiunga, masharti ni gani?
Mambo ya masharti tutajulia mbele. Wewe chukua hii kalamu, saini hiyo form ya kujiunga na hii chama yetu mara moja. Sina mtu wa kupoteza hapa. Chukua hii kalamu.
Juu nimetafuta kazi kwa muda mrefu na sina pa kuenda. Boss, wacha tu nisaini.
Yeah, hivyo hivyo ndio mwanaume huamua kitu haraka mara moja hivyo.
Hello, daktari, hello. Hello, daktari, hello. Amekata. Wanataka 50,000. Na mimi mwenyewe saa hii sina hata shilingi moja peke yake kwa mfuko. Sasa hapa nitafanya aje na mama yangu ni mgonjwa, amelazwa. Sasa hapa itabidi niende niongee na boss.
Hongera kijana kwa kujiunga sasa. Maisha yako yatabadilika mara hiyo hiyo. Utaishi maisha ya kitajiri, utaendesha magari ya kifahari, lakini hii kazi yako ya ukadena itakuwa tu ya kukufunika kwa jamii, wasijue hela zako unazitoa wapi, shughuli zako ni zipi, lakini utaishi maisha ya kifahari. Hata siku za usoni utamiliki kampuni kama hii yangu. Umesikia?
Sawa boss.
Yes, Mr. Chris, umekuja?
Yes sir.
Okay, ni sawa, just feel at home in this company. Acha niite secretary akuja enda kuonyesha makazi yako kwenye utakuwa unakaa kwa hii kampuni. Sawa sawa.
Sawa boss.
Hello secretary. Hebu kuja kwa ofisi yangu mara moja. Okay.
Yes, boss.
Now, Mr. Chris, this is our company secretary. Her name is Fiona. And Fiona, this is Mr. Chris, our new employee.
Oh, nice to meet you, Fiona.
Welcome to our company. We are happy to have a new member.
Okay, thank you.
Sasa Viona, nataka uende uonyeshe Mr. Chris kwenye atakuwa anaishi.
Sawa boss.
Okay. Sasa mnaweza mkaenda. Mr. Chris, you can go now.
Okay, sir.
All right.
Sasa Chris, haya ndo makao yako.
Wow. Hii nyumba ni mzuri sana.
Hii ndo choo na hii ndo bafu.
Wow. Iko hadi na shower. A very nice house. Nimeipenda sana.
Okay, feel comfortable. Mi wacha nirudi kazini. Tutaonana kesho.
Sawa Viona, mimi nimeshukuru sana. Si wache mimi nijipange pange, tutapatana kesho kazini.
Sawa.
Wah, I thank God. At long last nimepata nafasi sasa ya kazi. Na vile nilikuwa nimesumbuka sana kutafuta kazi. God, asante sana kwa hii chance. Wacha sasa mimi nipige kazi. Morning Viona.
Morning too, umekuja?
Nimekuja sasa tuchape kazi.
Vile inafaa.
Sawa, si mimi nifike kwa ofisi nifanye kazi hapo kidogo.
Kazi ndio umepata, lakini kwa hii kampuni utatoboa.
Oh, Soja, ni wewe? Karibu kiti. Niambie sasa nakusikiliza.
Sasa kabosi, mimi nimepatwa na emergency. Nimepigiwa simu kuwa mama yangu amelazwa hospitali na wanataka 50,000.
Okay, sasa Soja, ulikuwa unataka nikusaidie aje?
Sasa kabosi, nilikuwa naomba kampuni nikopeshe.
50,000 ni pesa kidogo sana kwa hii kampuni. Sasa mimi nataka nikusaidie Soja. Kuna hii fomu ya chama hapa. Ukikubali kujiunga na hii chama, kampuni itasimamia gharama zote za matibabu ya mama yako mpaka apone, mpaka arudie hali yake ya kawaida.
Boss, sinaona hii ni chama ya ushetani.
Hapana, hapana. Hii sio chama ya ushetani wala ushirikina. Hii ni chama ambayo inaleta mwanga katika maisha ya binadamu. Hii ni chama ambayo itakutoa katika ulindi wa umaskini, ikuweke katika kiwango cha juu.
Hapana kabosi, mimi nataka pesa ya halali. Mimi sitaki kujihusisha na ushirikina.
Soja, acha nikwambie. Kuzaliwa ni bure, kukufa ni bure, lakini kuwa tajiri sio bure. Lazima ufanye uamuzi wa kiume. Amua kitu mara moja kama mwanaume.
Hapana kabosi, mimi wacha tu niende nipambane, najua Mungu wangu atanisaidia.
Si nikwambie kitu moja Soja. Kwa hii maisha ukipata chance tumia. Hakuna reward ya kuteseka, hakuna reward ya kuwa maskini. Ukipata nafasi kama hii tumia vizuri. Wewe enda, lakini najua utarudi tu hapa kwangu. Hey, unataka pesa na hutaki kugharamika. Hii dunia hakuna kitu cha bure, lazima ugharamike. Wewe chuma chako kimotoni.